Mdundovibe TV. Subscribe to my channel.
Nakuja.
Unazoka kucholeshana niambie. Kila siku chapati maandazi.
Nakuja.
Na hata Jumamosi mbali sana.
Utopolo mbona utokei mama we?
Bana, mnajisikiaje baada ya kushinda game dhidi ya Kagera Sugar?
Game kusema kweli hii game leo tumefurahia na tulikuwa tunaijua. Lakini kwa uwezo wa Allah tumepata pointi 3 na magoli 2, mambo mengine yanafuata. Lakini ukweli kabisa leo sitaki kuongea mambo mengi sana. Umeona? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pointi 3. Bani hayo tu.
Sasa bana, watu wanasema Chama amekuwa akichezesha timu. Tunaona Chama anapokuwepo katika kikosi cha Simba, Simba inakuwa inafanya vizuri. Tukiangalia goli la pili, Chama amefanya mambo yake. Clatous Chota Chama amesababisha goli, Ndemla ameweza kufunga. Chama ameumia. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mechi ijayo inawezekana game ikawa ngumu.
Ambia tarehe 7 atakuwepo.
Nataka niwaambiaje? Chama kwanza nataka nitengue kauli yako. Chama ni professional. Si Simba wote tunamkubali. Sawa bwana. Lakini tengua kauli yako kusema kwamba Chama anachezesha timu. Chama angeweza kucheza peke yake pale ndio ingekuwa sawa. Ila kiukweli nataka niwaambie hivi, hao ndugu zetu wenye kikundi cha kwaya, sisi sawa bwana, waishi wanavyojua wao, maana kila siku wanaishi kwa maneno. Sawa bwana. Ila sisi hatudili na wao. Ila jana huko mwisho wa dunia huko, maana sisi tumetoka Simbanga siku amesema si kunguru anafukuzwa na mwewe, lakini jana tumeona ndugu zetu wamelala lala chini, wamelala wote, si nyuki si lakini nyuki wanachagua watu, Nyuki FC. Lakini sisi hatuna mambo mengi, wapambane, sisi tukutane Jumamosi. Alafu sisi sio level yao, sisi sio ongeaji sana. Katika imani wapambane ili waokoe kupunguza magoli. Najua Morrison wamepambana, Morrison hachezi, lakini haina shida, wamepunguza idadi ya magoli, hawajachukua pointi 3 kwetu. Pointi 6 tumepoteza, lakini pointi 3 tunaanza kuchukua Jumamosi. Asanteni sana ndugu.
Mimi naomba tuvumilie kidogo, naomba tuvumilie kidogo. Bana, Asa Bige.
Naam.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, kama nikikupa nafasi ya kupanga kikosi kitakachoanza dhidi ya Yanga, wewe unaweza ukapanga vipi?
Mimi nambari 1 golini kama sikosei nitamweka tu Beno Kakolanya. Nambari 2 nitamweka Shomari Salim Kapombe, 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, namba 4 atapiga Onyango Joashi, namba 5 atapiga Pascal Wawa. 6 nitamweka Nungu Nungu Jonas Mkude, 7 atapiga Luis Jose Miquissone, namba 8 mimi nitamweka Larry Bwalya. Alafu 9 nitamweka Chris Mugalu, 10 John Raphael Bocco, alafu 11 nitamweka mtu mwenye mpira wake Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Bana, upande wa pili wanasema kwamba Onyango kwa umri wake sawa na ile kasi ya Tuisila Kisinda, watu wanasema pengine kunaweza kukaa na magoli mengi.
Alafu kitu kimoja kwanza niwatoe shaka Utopolo. Unajua Onyango ni Mkenya na Onyango ni Mjaluo. Mjaluo mtoto wa form 6 shuleni unaweza ukamwona kama mzee wa miaka 30 Tanzania. Onyango ni dogo janja tu, afu mpira anaujua. Onyango ana umri wa miaka 27. Wasijidanganye na ile sura ya kazi. Onyango ni mtu ya kazi. Sio umeelewa? Onyango sio mzee. Onyango ni mzee wa kazi. Tofautisha kati ya mzee na mzee wa kazi. Onyango ni mzee wa kazi na umri wake ni miaka 27. Na kama hilo uniamini, hakuna fuadi yoyote wa Utopolo mwenye uwezo kukatiza katika ukuta wa Onyango ndani ya tarehe 7 hapo kwa Mkapa.
Bana, Da Young Africans wamekuwa wakijisifu kwamba ukuta wao ni ukuta wa CCM. Yaani ni ukuta ambao ukiangalia hivi huoni hata cha kujaza. Bana, wewe tunauzungumziaje kwanza?
Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba Utopolo ukuta ana. Utopolo ukuta ana, na Jumamosi sisi tunampiga bila wasiwasi. Kwa sababu ukuta Mwamnyeto tumepiga 8, ukuta Lamine Moro tumepiga 4. Sasa sijui ukuta uko wapi hapo.
Hakuna ukuta, au sio?
Hamna ukuta.
Bana brother, kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukamwambia mashabiki wa Simba kwanza kwa ushindi wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Tumeona performance ya Clatous Chota Chama, lakini kuelekea mechi dhidi ya Yanga tunawaambia nini watani wetu?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Terminal Ubungo. Sisi tunasema nawakaribisha mashabiki wa Simba Jumamosi pale kwa Mzee Mkapa, waje waangalie pila biliani, waje waangalie, yani waje waangalie biliani la ngamia. Sisi hatuna shida. Leo kama mlivyoona, watu walikuwa wanacheza mpira wa kurelax, watu walikuwa wanacheza mpira mzuri, ila sasa waje waangalie pasi za mkopo benki za Clatous Chota Chama.
Pasi mbili za Chama unaomba mkopo benki. Hii ndio Simba. Sisi hatuna shida nao. Beki wao Mwamnyeto, huyo beki wao sijui ninja. Jamani, tusije tukatafutana ubaya. Sawa? Mmezoea kurusha ngumi. Sasa hivi msije mkarusha ngumi. Sawa? Sisi tunacheza mpira. Sisi zetu burudani. Nyie chezeni mpira, sisi burudani kwa mashabiki.
Bana, pira limebadilika. Zamani ilikuwa inaitwa pira biliani, likaja likabadilika.
Sasa hivi biliani ya ngamia. Ndio.
Baada ya kama Mwalimu Kashasha analikataa biliani, anasema huwezi kula biriani ukawa na nguvu.
Sawa sawa.
Tumebadilisha sasa hivi tunapiga pira VPN. Hata kama hatuna internet, si internet tunakuwa nayo. Sasa umeona sasa tatizo linakuja vipi?
Ndio. Yeah.
Simba kucheza ile pira VPN sasa hivi imekuwa tabu kulingana na aina ya timu ambazo anakutana nazo. Wanajua kabisa Simba ni timu ambayo inacheza pira biriani, pira VPN.
Ndio.
Wamekuwa wakiingia sasa hivi wanapiga pira gwaride, pira makande. Simba anapoteza kabisa ule uhalisia wake wa kucheza mpira wa chini.
Asanteni. Mimi nawaomba tu mashabiki wote njoni Jumamosi kwa mzee Mkapa pale. E bwana, kapeti limetulia, liko vizuri, halina shida, halina vikwazo. Sisi tunamkaribisha Rais Magufuli kwa hizi. Sawa? Sisi zetu ni kupiga vifurushi tu. Sisi zetu vifurushi. Tunawaomba waje kwa wingi. Sisi tunaomba waje kwa wingi.
Sawa.
Fresh kabisa.
Unaonekana una furaha sana leo.
Yaani na furaha kupita, yani sijui nikwambie nini yani.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ufurahi?
Yaani nimefurahi maana nimechekwa sana mtaani. Yaani nyumba inaokaa wote Yanga. Mpaka nimekimbia. Yaani nimekimbia. Nimekimbia nakaa kwa shangazi yangu sasa hivi.
Ndio.
Lakini leo narudi, nafungua mlango wangu vizuri.
Sasa Simba leo wameshinda goli 5. Ukumbuke kwamba mechi mbili zilizopita Simba alipigwa goli 1-0. Unadhani kuelekea mechi ijayo Simba watamfunga Yanga?
Yaani mimi na matumaini kabisa. Kutokana yani asubuhi kabisa mapema. Nadhani kuwa mimi yani najiamini. Umeona? Yani kutokana kwa sababu yani mpira ni una matokeo mawili yani. Lakini hao Yanga hao waendelee kushinda goli lao moja moja hivyo hivyo. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Lakini sisi hatubebwi. Wanasema tunanunua mechi, sisi hatununui mechi. Ila sisi tunacheza mpira.
Bila biliani, bila
Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Kama una kumbukumbu vizuri mechi ya KMC, sio penalti ile. Na Bilali imeonekanika leo. Kachumbari itapatikanika kwa Yanga. Yaani hapa tuna pilau. Kachumbari itapatikanika kwa Yanga.
Eh bwana, sasa unaitwa nani wewe?
Naitwa Bonge au KK Mama Kev Kimara Mwendo.
Utamfunga ngapi Yanga?
Na hakika tafunga goli 3-4.
Mwanzoni mapema.
Mapema tu.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Gari gari gari.
Una mwendo wako? Hebu twende. Ehe, twende. Twende.
Mama tetema.
Yes. Twende.
Mama tetema.
Twende, twende.
Mama tetema.
Twende.
Upande wa pili ukitaka kuangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja, yani hawezi kufanana na Simba.
Ndio.
Kuna vitimu ambao vya uchochoroni ndio wanaweza kuwafananisha navyo. Lakini nasemaje? Ndugu zangu, yani hawa tumerudi kivingine, na sisi tunasema tumerudi kivingine. Mpambane kwa njia nyingine.
Bigi, baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo walisema ya kwamba kocha astahili tena kubaki Simba. Vipi leo? Kocha bado ana deserve kuendelea kubaki Simba?
Yaani sio kweli. Mimi sidhani kama ukimwona huyo labda huyo mshabiki maandazi. Na mimi narudia tena, nasema watu tulikuwa busy na uchaguzi. Sawa. Tumerudi kivingine, tupambane, tutetee taji letu. Tuna nafasi kubwa. Yaani hawa ndugu zetu wamejichanganya.
Kuelekea dabi ya Kariakoo unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki wa Yanga au washabiki wa kikundi cha kwaya?
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao Yanga wanaonekana nao wamewaka?
Wa kwaya. Aise, nasemaje? Nasemaje?
Kamera.
Siku nikija ndugu waandishi wa habari, nawaambia mpaka Yanga anakufa goli ngapi na Yanga abebe kikapu. Hizi hasira zetu tunajua kumtolea ni nani. Asante sana.
Kwa pointi 6 nazo Yanga, sio?
Hapana, sijasema Yanga, ila pointi zetu sita kuna mtu katushikia.
Ebana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao leo wanaonekana wamefurahi kweli kweli baada ya kumbamiza mtu kamba 5. Twenzetu. Oh, mbaya bro, inakuwaje?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari, mambo?
Kitu gani ambacho leo kimewafanya Simba wambomoe Mwadui kamba 5?
Kwanza tuna hasira.
Kwa sababu tunachokifanya sasa hivi ni kutengeneza mazingira ya kuelekea mechi ya tarehe 7. Unajua, unapokutana na mtani wako unatakiwa uwe tayari umeshatengeneza mazingira ambayo yanaweza kukufanya kuwa na focus. Kwa hiyo sio kwamba tulipokuwa tumefungwa kuona kwamba Simba haina timu nzuri. Ina timu nzuri, lakini ilikuwa ni sehemu ya matokeo. Na haya matokeo ambayo tumeyapata leo tulikuwa tumedhamiria. Timu imecheza katika staili yake, imefocus kutafuta matokeo na mwisho wa siku tunaona tumepata matokeo yaliyokuwa bora ambayo yanatupa mwelekeo mzuri wa kuelekea mechi zinazofuata. Yeah.
Unadhani kwa uwezo huu ambao umeonyesha Simba leo wanaweza kumfunga Mwananchi hapo tarehe 7?
Mimi siangalii uwezo wa leo kwa sababu Simba tangu imeanza inacheza katika kiwango bora tu. Na mechi zilizopita kupoteza sioni kama ilikuwa ni sehemu ya kuona kwamba Simba imetetereka. Ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kumfunga Mwananchi ni jambo ambalo liko pale pale, yani ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo hizi ni salamu tu, na mimi ninachoomba tuendelee kufurahia matokeo na kuna mengine mazuri yanakuja zaidi, kwa sababu kisha mpiga mtani, mimi nafikiri kuna kitu kikubwa zaidi ambacho tutaendelea kujivunia Simba kama Simba.
Yanga wanasema pia wanawewe watakufunga vile vile.
Unajua mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira ni mchezo wa uwanjani na kila mtu ata play part kwa nafasi yake. Simba itacheza kwa nafasi yake, Yanga atacheza kwa nafasi yake, na kila mmoja atahitaji matokeo. Matokeo ndio atakayemuonyesha nani ambaye alikuwa anastahiki na nani ambaye alikuja kidhaifu. Kwa hiyo sisi tunaamini.